Watu wawili wamefariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika kaunti ya Kitui.
Kwengine ni kwamba Kenya imepokea tuzo kwa kuwa na maeneo bora ya utalii duniani. Kwa taarifa hizo nyingine, huyo hapa Shirley Simiyu.
Hii ilikuwa ishara kuwa mambo hayakuwa mazuri hapa. Ambulensi hii ikiwasili hospitali ya Mwingi Level 4 ikiwasafirisha walioathirika na ajali ya barabarani ya Jumamosi jioni. Watu wawili walipoteza maisha yao huku wengine 40 wakijeruhiwa baada ya dereva wa basi kugongana na gari ndogo katika barabara ya Mwingi kuelekea Waita. Baadhi ya majeruhi bado wanapokea matibabu.
Gari mbili zimegongana na watu wawili wametuacha na wengine wengi wameumia sana, na wote wameletwa katika hospitali yetu ya Mwingi Level 4 Hospital, mahali ambapo wamepewa matibabu ya kutosha.
Katika kaunti ya Bungoma, wakazi wa eneo la Luhome wanaishi kwa hofu kufuatia uhaba mkubwa wa maji unaokumba eneo hilo. Wakazi hao wakilalamika kuwa sasa wamelazimika kutumia maji ya mto ambayo si safi kunywa, wakifiwa kukumbwa na magonjwa. Watu kadhaa wameripotiwa kufariki katika muda ya miezi miwili iliyopita, viongozi hapa wakisema chanzo cha vifo vyao kikiwa ni maji chafu.
Hata katika zahanati yetu ya Luhome hakuna maji, mama after delivery hata ya kuogea hakuna.
Na ni tabasamu kubwa kwa Wakenya kufuatia ushindi wake katika sekta ya utalii kwenye tuzo ya mwaka huu za bara Afrika zilizoandaliwa nchini Mauritius hapo jana.
We are extremely, extremely honored to have won the bid.
Ushindi huu ni wa saba ambapo Nairobi imetiliwa sifa kedekede huku hoteli ya Diani Beach ikiorodheshwa juu. Kenya pia inajivunia kutangazwa mwenyeji wa sherehe hizo mwakani. Kenya imepokea tuzo hilo muda mchache tu baada ya bodi ya utalii nchini kutangaza nia yake ya kuimarisha na kuinua mikakati ya kulifanya soko la humu nchini kuwa bora zaidi. Shirley Simiyu, Runinga ya Citizen.